Ingia YouTube andika Kibati cha Uruguay, TikTok andika Kibati cha Uruguay, subscribe, follow hapo. Inakuwa unyama sana. Side mtu hatari. Wa! Double kick ndio mpango mzima we.
Weka wewe kama koromeo, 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 kama koromeo. Weka, weka. Haya twende. Alright, asante sana Sidi Mtotari, asante. Bwana, muda huu sasa wa Tanzania tunaelekea kwenye jambo letu, jambo safi. Tunazungumzia kopo jipya. Bwana, kopo jipya limejaa kopo la madhahabu. Lakini pia ni burudani tosha kabisa, kwani kopo hili ndipo linapotambulisha zile ngoma kali kabisa za wasanii wa Singeli Tanzania. Bwana, kikubwa tu kwamba unahitaji kujua kabisa nani kafanya vizuri, nani anaimba vizuri, nani amepiga katika tungo zake nzuri kabisa. Bwana, huu ni wakati sasa wa kuweza kupata burudani. Kikubwa tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok pale, YouTube andika Kibati cha Uruguay. Bwana, kwa muda huu sasa kopo jipya linafunguliwa na nani? Bwana, kijana mmoja mtukutu sana. Huyu kijana kwa kweli burudani yake si ya kitoto. Bwana, kwa heshima na taadhima napenda kumkaribisha Ibra Nizo.
Ura, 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 ura. Ura.
Magic FM.
Easy me Ibra Nizo Mshefa again. Kwa jamani, sate one body life black people, sate one body life black people, sate one body life black people, sate one body life black people. Weka juu Mpemba sate one, wepaka kidevu sate one, we machizi bote sate one, we wauni wangu sate one. Make you lick again, Republican, make you lick again, Republican, make you lick again, Republican, Republican. Tida wanataka kudefine 31 inamaanisha nini? 31 ina maana nyingi. Tega sikio, kaa chini nisikilize kwa makini. Wesatewani ona sio mzugaji wa kwanza, Mungu ndio anayemuamini, mwenye imani mwingi wa itikeli. We hajasoma lakini ana akili. Vijitu kipipo kutokea TZ. Wesatewani we sio mnafiki. Wesatewani alagi na masnichi. Wesatewani kama ana familia anaizingatia, anaihudumia, anapambana, anatafuta choki, anafosi, anakoma kibeshi. Satewani ajigambi, Satewani ajioni kuwa amepanda hazi, aigizi maisha, analizika anachopata. Samala wajada anagatama mikazoula yani au prisona, anagaza kujiona, akipata wanatumia na wana hataki ujamana wenye pigo za kisichana. Tida kra Sate wansu madem, Sate wansu madem, Sate wansu magasho, sate wansu magasho. Masemeni sate wana human, mama human, tena human, baba human, sate wana human, tena human, mama human, tena human. We wanaume tumeumbwa mateso, we wanaume tumeumbwa. Jamani, kutafuta kwa shida, we tukizipata tunatumia kwa tabu. Masemeni tukafuta kwa shida, we tukizipata tunatumia kwa tabu. We jamani, we wanaume tumeumbwa, we wanaume tumeumbwa. Sometime minauza low, satewani sio bisho, yani michongo ya pesa, kazi ngumu anafanya na kwenda kakiraka palipochanika na ziba. Satewani anagazabu, we kwa heshima ukimwona msalabu, achalazi aimbi talabu. Isatewani timamu, akiamua la kwake huwa si kila mtu, yani maokoto tupu, anajiokotea kajitafuta kwa tabu. Tila kra sate wansu madem, sate wansu madem. We sate wansu wa magasho, sate wansu wa magasho. We jamani, sate wana human, mama human, tena human, mama human, tena human, mama human, chogo chuma human, mama human, tena human, mama human. We wanaume tumeumbwa mateso, we wanaume tumeumbwa. Sate wana human, mama human, tena human, mama human, sate wana human.
Bwana Ibra Nizo namjua hapa. Tunaweza tukafika asubuhi. Shika mic hapo, simama hapo. Utambulishe kopo lako jipya. Waambie wa Tanzania linaitwaje, producer nani, inakuwa unyama sana.
Nimekuja kuachia ngoma yangu mpya AP, ngoma kama 5 hivi. Sema ngoma nilokuja kuachia hapa inaitwa Haijirudii. Haijirudii.
Bwana Sidi mtu hatari, tunasikiliza kopo jipya kutoka kwa Ibra Nizo linaitwa Haijirudi. Producer nani?
Hiyo hapo producer Yusko, DJ bwana Mr Vibe.
Bwana producer ni Yusko Panza Beat. Twende kazi Sidi.
What?
The Mr. Vibe.
Onana, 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 onana na na.
Izimi Ibra Nizo Mshefa Zegan. Walihekima mzee baba Maki Special. 31 yenye msimamo kwa umoja masimeni wa milele, kwani Mungu wa upendo. Surprise music.
We Tanganyika chama cha tano, enzi ya ukoloni,
Enzi ya ukoloni, ukabaila na ubepari,
vita vya maji maji,
Tanzania kurudi ukoloni, mama ijirudi tena. Masimeni wanangu, Yanga kurudi Mayele, Simba kurudi Kagere, Lupa na Sandalenji, Tony kuja tizi wanangu,
wanangu haijirudi, Mayele baba, Kagere kaka, haijirudi, haijirudi tena.
Masimeni wanangu haijirudi,
Dogo nigga mkali wa singeli, Batozemuni na PK, Makaveli kwenda Ulaya, Wemani Fongo kupata tuzo, wanangu haijirudi tena, wanangu haijirudi,
Masimeni Jagwa Jaki Simela, Seveni Juma Mpogo, Twanga Pepeta
Simela baba, Sondo ngoma, Kinuku na Mangu Mangu, wanangu haijirudi tena, Masimeni wanangu haijirudi,
Movie ya Titanic, Isidingo ITV, Kanumba Anko JJ,
Titanic, ITV, vichekesho vya King Majuto, wanangu haijirudi tena,
Masimeni wanangu haijirudi, mapenzi ya Diamond na Zari, Bwanti Zekieli, Vanessa Kudeti na Juksi,
Wezari baba, haijirudi, video za tupu za Baluti baba haijirudi tena, Masimeni wanangu haijirudi, ishabaki story.
Bwana haijirudi tena kidevu cha kuku kuwa mdogo.
Haijirudii kabisa Kaju Mpemba kuweza kunyoa kipara. Haijirudii hata kidogo.
Mwanangu afu sijawahi kunyoa kipara hata siku moja.
Nishakuona siku moja.
Ah, wapi?
Sema ndo haijirudii.
Hapo Ibra Nizo.
Haijirudii kabisa Kaju Mpemba kuwa na kipara, haijirudii. Ilikuwa mwanzoni.
Sijawahi kunyoa kipara Na unajua kuna muda natamani nijione nikinyoa kipara na kuaje.
Nishakuona.
Sasa sijawahi kwa sababu sijawahi kupigwa nikatoka labda alama kichwani hivi. Ni mtu mmoja ambaye anapenda amani, ukinipiga kofi naondoka.
Jamani, kifupi ni kwamba Kaju amezaliwa hivyo hivyo alivyo. Hivyo hivyo.
Sasa hiyo sijaweza kujiona.
Maana tunakamilisha sasa sentensi.
Sasa wakati huo ananiona bisaada. Yaani bisaada.
Ndio nikasemaje kwamba kwa sababu hujawahi kunywa kipara umezaliwa hivyo hivyo. Tumalize mada.
Ila leo. Bwana Ibra Nizo.
Yeah.
Umepiga show kali sana Mnyamwezi, umetisha sana.
Thanks, thanks bro.
Hongera sana na una kitu.
Thanks.
Utafika mbali ama?
Ibra Nizo bwana, ngoma ambao nilisikia ya kwanza kabisa, nilisikia ngoma nzuri kabisa ya Sholo Mwamba akimshirikisha MC Zomofan. Inaitwa Irudiwe.
Yeah, Irudiwe.
Sasa wewe umeona bora kidogo uende tofauti naye.
Yeah.
Haijirudii.
Haijirudii.
Yeah.
Ulifikiria nini ndugu yangu?
Nilikaa nikafikiria, nimeona kuna vitu vingi ambavyo havijirudii katika dunia.
Ndio.
Yaani vishapita kwamba haijirudii tena yani. Hata iweje. Kama hiyo movie ya Titanic, ajali yenyewe.
Ndio.
Umeona? Vitu vingi tu havijirudii kama
Haijirudii kweli.
Yeah.
vile Jackie Simela, Juma Mpogo.
Hawezi kurudi tena.
Ndio.
Hatuwezi kupata tena ladha kama zile ambazo zilikuwa anatupa mablaza zetu.
Ni kweli.
Ni ubunifu.
Hongera sana.
Na labda mimi nikajua kama wale wamesema irudiwe ni tofauti sana, lakini tuweze kusema au tuweze kuuliza wewe, kati ya wewe na wao nani alianza?
Hongera sana kwa tungo zuri.
Mimi na wao. Kiukweli ngoma nilianza kuandika mimi.
Yeah.
Sema kutokana na wao maisha kidogo ile, afu na kampani kubwa. Kwa hiyo unakuta kitu chao kina
Tuseme maisha mboga saba.
hamna.
Si ndio maana mboga saba?
Kampani tu wala mboga saga kati Sholo mwanetu tu maisha mabovu.
Hamna, ni kampani wanakuwa na watu wale ambao wana vitu. Kwa hiyo hata kama kitaka kitu fulani kinakuwa kinatoka chapo.
Yeah.
Au vipi?
Umeona, tofauti na mimi ambaye sina support yani.
Sawa.
Okay, sasa ngoma tayari imeshatambulishwa kibali cha Uruguay.
Yeah, kwanza atuambie yupo na nani, alafu atuvulie vizuri shati tuone 31. Yeah, avue hiyo koti tuone 31 vizuri. Alafu utuambie sasa uko na nani hapo.
Huyu hapa mimi ndugu yangu. Ndugu yangu kabisa, Cheza naye toka utotoni mpaka tumefikia sasa hivi ukubwani, yani kwamba kama support yangu au skoteni wangu
Mm.
Au vipi?
Mm.
ambao ni skoti katika mambo yangu yote.
Mm.
Okay, mshapigana mara ngapi?
Nani?
Kwa sababu umecheza naye, mshapigana mara ngapi?
Mshapigana mara ngapi?
Mimi na huyu bwana tulikuwa tunatoleana sana namba.
Mm.
Bwana hivi wewe tunajua kusukumiza nini, hatujawahi kupigana mimi na ndugu yangu.
Mm.
Bwana, unaitwa nani ndugu yangu? Jitambulishe.
Naitwa Nduda Scotten.
Eh?
Naitwa Nduda Scotten kama
Nduda Scott.
Nduda nini?
Scotten.
Eh.
Scotten.
Yeah, kama
Bwana waambie kwanza dereva wetu tumekuja na gari gani, mwapige kidevu.
Tumekuja na BMW.
Mnyama sana.
Yani maana yake baba, mama, watoto.
So hatutaki sana kupoteza muda, tunaomba tu uongelee 31 kidogo alafu tuambie unapatikana vipi.
31.
Mm.
31 kuna kuzaliwa, kuishi na kufa.
Mm. Mm.
Wa milele wani Mungu mmoja. Ndio maana nakwambia 3 1.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kwa nini usijiunge kabisa tumalizie ingine hapo 32 uende kule kwa Jeusi? Au umeamua kusimama hapo hapo kwako?
Sema tu.
Hamna kwamba
Sema tu. Yaani kwa nini hapo hiyo si 31?
Maana sasa
Kwa nini usiongeze nyingine hiyo 32 uende kwa Jeusi kule, inakuwaje? Au umeamua kusimama hapo hapo?
hamna. Mimi ndo nimeanza kui appreciate namba 31
Ndio.
kabla ya 32 imekuwaje tena?
kabla ya 32. Ilikuwepo kwenye mara mwisho ambapo napiga show, ilikuwepo show ya Kaja 45 Entertainment.
Je.
Heroes Bar hapa. Ilikuwa si ndo birthday yake, si ilikuwa nini?
Mm.
Ndio.
Mm.
Kipindi hiko Jeusi ana 92 KK.
Mm.
Mimi niko na 31 mijitu. Yaani mijitu ya kaskazi,
Yeah.
Kitu ya ajabu.
mijitu ya kuforce, mijitu ajabu.
Bwana huyu ndio Ibra Zone bwana, Ibra Nizo.
Ibranizo.
Au Ibra Nizo.
Ibranizo. Yeah.
Kijana mmoja ambaye ni hatari sana, burudani yake umeiona vizuri. Sasa tumetambulisha ngoma au vipi?
Yeah.
Haijirudii au?
Ya, jirudie.
Kama kawaida. Hebu tuambie sasa Watanzania wanaipataje hiyo baada ya kibati cha Uruguay?
Hiyo kwa Zila Media, mablog ya Zila Media yule pale Bizozem pia zinapatikana.
Mm. Ndio.
Ukija kwangu mimi na video cover kwenye YouTube natumia IBRA_NIZO MSHEFA.
Na kwenye mitandao yako ya kijamii.
TikTok natumia IBRA_NIZO MSHEFA 31.
Basi.
Yeah.
Maokoto.
Namba zako za simu sasa vizuri.
Namba zangu za simu 06 Tigo 75 27 61 25.
06 75 27 61 25.
Airtel 06 96 98 55 13.
Na kidevu zitaje.
Bwana namba ya Ibra Nizo.
Mm.
Bwana namba yake ni 0675 27 61 25 au 0696 98 55 13.
Mm. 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 Au sio? Tunatoa fursa kwa jamaa yako hapo pembeni. Kuna watu wanamuona Mtwara huko Singida wapi? Wanakupataje?
mimi mnanipata kwa nambari 0695 47 53 55.
069.
Nao vipi?
Yeah.
Bwana namba yake ni 0695 47 53 55. Bwana leo tumetambulisha la 31 namba ambayo wenyewe anasema ni nini?
Na namba kiumeni.
Au sio?
Yeah.
Haya bwana, sawa, tunaendelea kutaja namba na tunatoa namba. Wazee wa Most Music na EP yake huyo amefanya pale Most Music chini ya Yusco on the Beat na Kaju Mpemba, na time hii tuko naye pale Most Music na producer pale Yusco anapatikana kwa namba 0682 0185 24, 0682 01.
Yeah.